Bwana Atus Masawe aliyekuwa anapata matibabu yake Moi amerejea nyumbani siku ya jana tarehe 25 Julai 2019. Bwana Mohamed Mainde aliyelazwa wodi binafsi hapo Moi ameelezea hali yake iliyopelekea kukatwa mguu, huku afisa uhusiano wa Moi Bwana Patrick Mvungi akielezea sababu zilizopelekea Bwana Mohamed kukatwa mguu wake.
Kweli kwenye ajali ile mimi ni miongoni mwa watu waliokuwa wameumia sana. Hata hili swala la kuja kukatwa mguu huku nimekuja kushtukia kupata akili mguu haupo. Ila baadaye ndio madokta wakanieleza na zile picha za x-ray zimeonyesha ni kiasi gani mguu ambavyo ulikuwa umeathirika.
Na mmoja tayari hali yake imeshatengamaa kabisa na tumemruhusu kwenda nyumbani, lakini huyu ambaye tunaye hapa kama ambavyo amejieleza ni kwamba alikuja akiwa katika hali mbaya.
Majeruhi mwingine ni Bwana Mohamed Mwinshehe ambaye yupo chumba cha wagonjwa wenye kuhitaji uangalizi maalum ICU jengo la Mwaisela. Amesema afya yake inaendelea kuimarika.
Kwa sasa hivi naendelea vizuri, toka nimetoka Tabora nimefika Muhimbili hapa, nimepokelewa vizuri, matibabu yanaendelea, nikiwa na tatizo nikisema nasikilizwa.
Katika ajali hiyo iliyowanusuru watu hao watatu, watu saba wakiwemo wafanyakazi watano wa Azam TV walifariki dunia.